You, thank you. Asante sana. Meru hoi. Embu hoi. Tharaka Nithi hoi. Leo ni leo, msema kesho. Leo ni leo, msema kesho. My youths, umeona rais amefika hapa leo. Si Bazuu amefika? Bazuu amefika, hajafika? Amefika. Na ameleta do. Eh? Ama ni kichele? Ni kichele? Ni kichele? Na leo ndio ile siku mtatoka hapa na kichele. Rais Ruto ni fire, si fire? Rais William Ruto ni noma, si noma? Wacha nione mbwekse ya William Ruto jameni. Ndio hiyo fire. Bas, Mheshimiwa Rais, mimi nataka niseme mambo mawili. Jambo la kwanza ni kushukuru vile umetuongoza katika kuleta mradi huu. Mradi wa NYOTA ni mradi ambao unalenga vijana ambao kwa sababu moja ama ingine hawakubahatika kwenda masomo ya juu kupata degree ama diploma, lakini Mungu amewapatia talanta, akili nzuri, afya, na wako na nia ya kuanzisha biashara, lakini hawana pesa ya kufanya hiyo biashara. Huu mradi ni wa kusaidia vijana ambao wamesahaulika hapo awali, kwa sababu wakati tunaongea mambo ya ajira ya vijana, sana sana viongozi walikuwa wanaongea mambo ya wale vijana ambao wako na degree na wale ambao wako na certificate. Na tukasahau tuko na vijana wengi ambao labda kwa sababu moja ama ingine hawakufanikiwa kupata degree ama diploma, lakini wako na talanta ambaye wanaweza kutumia vizuri kuboresha maisha yao na kujenga taifa letu la Kenya. Mradi huu utafikia vijana zaidi ya 800,000, 820,000 young people across Kenya are going to be impacted by this program. And they are going to be impacted by this program through business support like what we are having here today, where the government is disbursing a total of 50,000 shillings grant to young people, about 121 of them. Initially, the target was 100,000. The number has risen to 121,000 who will receive a grant so that they can start their businesses. Hii pesa mnapewa leo sio mkopo, sio loan, ni grant kutoka kwa serikali na taifa la Kenya, ujisaidie nayo katika mambo yako ya biashara. Na wakati unaanza biashara hapo mbele, ukipata network kidogo sasa, unaweza kopa ile loans ambazo ziko za Hustler Fund na zile loans zingine za Youth Enterprise Fund. Lakini hii 50,000 ni startup capital grant, free of charge, it will not be paid. Vile vile kuna wale vijana ambao watasaidika mambo ya kutafutiwa ujuzi, skills development. About 90,000 young people who will be assisted to develop their skills, to get recognition of prior learning, certificates, and to be supported to get skills and certification. And others will be supported through access to government procurement opportunities. So about 820,000 young people. Your Excellency, huu mradi haubagui. Huu mradi sio lazima ujue chief ama MCA ama mbunge. Ni wewe na simu yako, na hakuna mapendeleo. Na huu mradi sio mradi wa siasa. Huu ni mradi wa serikali wa kusaidia vijana wa Kenya, sio mradi wa siasa. Mambo ya siasa siku ya kampeni itafika, kila kiongozi asimame na kazi yake, lakini kwa sasa jukumu ya serikali ni kusaidia vijana, kuwaweka nguvu, kwa sababu sasa lazima tujenge uchumi wa nyumba after the foundation has been laid in the last 3 years on macroeconomic stability, tackling inflation and other Macroeconomic factors. Right now we are dealing with empowering households and increasing incomes at household level. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, mimi nimeshukuru sana na hii mradi utasaidia vijana ambao kama sio huu mradi hawangepata bahati maishani. Na kuna viongozi wengine nimeona wanaleta siasa kwa hii mambo, wengine wanasema sijui hii pesa haitoshi. Wale ambao wanalalamika ya kwamba hii pesa ni kidogo, wao wenyewe wamekuwa viongozi na hakuna hata siku wamesaidia kijana hata na shilingi 5,000. Wao wako na pesa, lakini kwa vijana wengi 50,000 is money that can get them started off even as they are supported to grow the business in the future. Ni kweli, si kweli? Ni kweli, si kweli jameni? Hii mradi wa NYOTA iendelee, isiendelee?